E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii imekaaje hii? IDDY SANTOS bwana amejitokeza hapa baada ya kaka yake kumjibu shabiki anaitwa Aisha aliyedai kwamba Ricardo Momo anavyomnyanyasa au wanavyomnyanyasa Zuchu na wao malipo yao yatakuwa ni hapa hapa duniani. Baada ya kuwa Maimartha ameripoti kuwa Ricardo Momo amezuiliwa na mke wake kwenda kumuona mwanae mpya huyo ambaye wamempa jina la Alia. Kwamba Ricardo Momo na mke wake Messi Neno wana ugomvi. Kwa hivyo Ricardo Momo bwana amepigwa marufuku kwenda kumuona mtoto hospitalini. Na Ricardo Momo ndio hivyo akawa ameandika bango kubwa kwelikweli la kuomba msamaha. Sasa huyu hapa Aisha akaandika kuwa unavo mnyanyasa Zuchu na bado malipo ni hapa hapa duniani. Ricardo Momo akaja akamjibu kwa kumwambia kwenye haya maisha hakuna mwanadamu anayeweza kumnyanyasa mwanadamu mwenzie, tena mkubwa. Ukiona hivyo, ukiona yupo basi ujue ama amua tu kuikaraisha nafsi yake mwenyewe. Anasema Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake cha Qur'an tukufu kuwa aikaraishi nafsi ya mtu isipokuwa mpaka itake yenyewe. IDDY SANTOS hapa akaja akamtagi Ricardo Momo akacheka sana. Akacheka sana. Kitu ambacho watu wameshangaa kwelikweli kuona why IDDY SANTOS amecheka sana kwenye hili jibu ambalo Ricardo Momo amempa shabiki yake kuwa Zuchu hanyanyaswi na mtu. Kama ananyanyaswa basi kajitakia mwenyewe, kwa sababu kitabu cha Qur'ani kinasema haikaraishi nafsi ya mtu isipokuwa mpaka itake yenyewe. Kwa hivyo manake Zuchu anajitesa mwenyewe. Sasa hapa IDDY SANTOS akajitokeza na kucheka sana. Timu Zuchu anasema huo ndio unafiki wenyewe. Huo ndio unafiki wenyewe. Ambapo kama kuna huyu hapa shabiki hapa ame mtagi IDDY SANTOS na kusema cheka sana. Cheka sana baba, cheka sana. Huyu akaja akasema kuwa by the way IDDY SANTOS pia akaja akatia comment akacheka sana kwenye comment za shabiki hapa mmoja anajiita shabiki mmoja anaitwa Fahana Muhammad. Yeye bwana huyu yeye yuko upande wa Zuchu. Yeye yuko upande wa Zuchu. So alikuwa anapambana kweli kweli kuwavaa wale ambao wanamponda Zuchu. Huyu Fahana alimvaa IDDY SANTOS kwa kumwambia kwamba kujichekesha tu kama jinga, kaandika hapa tusi kidogo. Anasema ndio maana hamna maendeleo yoyote na mtazidi kufubaa. So hapa Fahana Muhammad amemwambia hapa IDDY SANTOS kuwa kujichekesha tu ndio maana hamna maendeleo yoyote na mtazidi kufubaa. Fahana pia akamtagi hapa Ricardo Momo na kumwambia kujifanya unajua dini unafiki mtupu, mzinifu wewe, mjalaana duniani haupo, peponi haupo. Fahana ana hasira kweli kweli. Fahana anajiita Fahana Muhammad. Ana hasira vibaya sana. Ana hasira vibaya sana. Basi huyu hapa anasema hebu kwendeni huko Ricardo Momo, mnafiki wewe na roho zenu mbaya. Huyu anasema Ricardo Momo kujifanya unajua dini tu, mnafiki mtupu wewe, mzinifu wewe, mjalana duniani haupo na peponi haupo. Huyu anasema kwamba idiot. Huyu akaja akasema kwamba akanyanyasika wapi jamani Zuchu huyo. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema we Aisha, bosi wako King'ang'a ameamua mwenyewe kujikaraisha. Anasema akichoka atakaa pembeni, usiwaze sana. So huyu hapa anamwambia huyo Aisha, kwa sababu inaonekana yeye ni timu Zuchu, anamwambia huyo bosi wako mwenyewe ndo ameamua kujikaraisha nafsi yake, akichoka atakaa pembeni mwenyewe. Huyu anasema kwamba mbona maneno makali hivyo ndugu zangu, vipi? We kwani ni malaika usiye na dhambi? Amemjibu huyu aliandika kwamba Ricardo Momo kujifanya unajua dini, unafiki mtupu, mzinifu wewe.
Eti mjalaana duniani haupo na peponi haupo. Sasa huyu hapa akamwambia kuwa mbona maneno makali hivyo? Ndugu yangu vipi malaika, kwani we ni malaika usiye na dhambi? Huyu hapa akasema malaika babako. So huyu hapa anaonekana ni Team Zuchu sijui, anamwambia eti malaika babako. Shughuli hujalikwa unaivalia njuga, kaa kimya kijeba. Yeye anasema Ricardo Momo mwenyewe ni wanafiki sana, mnajifanya mnajua dini lakini hamna lolote. Huyu anasema kuwa Ricardo Momo hana udugu huyu. Anamwambia Ricardo Momo kuhusu Maimartha. Huyu anasema kwamba Ricardo Momo anasemaje huyu? Anasema hivi nyie watu weusi inakuwaje mnaamini mila na desturi za Waarabu na Wazungu kwa kisingizio cha dini? Hivi inakuwaje muache mila zenu za mtu mweusi na kukumbatia za wazungu na Waarabu? So huyu hapa amemwambia Ricardo Momo baada ya kuonekana Ricardo Momo anatumia kitabu cha dini kumjibu yule shabiki. Huyu anasema kwamba maisha kakaangu, hasira zinakuja kuisha kwa watu ambao huwajui tena, upo serious kabisa. Huyu anasema Aisha, fuatilia maisha yako, achana na yasiyokuhusu. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kuwa Aisha, Zuchu anajinyanyasa mwenyewe, alishindwa kutulia afanye kilichompeleka. Anasema na unaenda kazini, unaenda kutembea na bosi. Anasema isitoshe na ndoa unalazimisha, unaambiwa haya kavae nguo nyeupe, twende tukafunge ndoa. Kwani yeye alikuwa mzuri kuliko kina Tanasha wakati huo? Yeye alikuwa hajaja duniani aone vitimbi. Anasema hebu tulieni huko, msituchoshe. Do,